Yes, hii ni wiki nyingine tena ambayo tunakuwa tunakutana kupitia PMTV kwa ajili ya kupitia yale ya kimichezo ambayo pengine yameshika zaidi vichwa vya habari, lakini vile vile yamekuwa sana midomoni mwa watu, lakini pia hata katika mitandao ya kijamii kwenye uga mzima wa masuala ya kimichezo. Of course, kama ilivyo kawaida, langu jina ni Petro Mzigu na hii ni Sports Replay. Hapa tunakuwa tunapitia yale ambayo yamejiri wiki nzima kama ambavyo nimekujuza katika masuala ya kimichezo, lakini tunachagua yale ambayo yamepewa uzito zaidi, na mara zote tunakuwa tupo na mgeni ambaye baada ya wewe kuya kuyasikia sikia huko katika mitandao ya kijamii, tunakuja kupata yale maoni ya kitaalamu, maoni ambayo yamesimamia weredi juu ya kile ambacho kinakuwa kinazungumzwa. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tayari kupitia Sports Gear tunakuwa tumekuwa na mashabiki, kila mmoja ameongelea kutokana na mhemko wa kile kitu ambacho anakipenda, lakini hapa tunakuwa tuna mchambuzi maalum wa masuala ya kimichezo katika kujadili yale ambayo yanakuwa yamejiri. Petro Mzigu, hii leo niko na nani? Niko na Omari Bura. Yeye umezoea kumsikia sana katika mitandao ya kijamii, umezoea kumsikia katika vyombo vya habari akizungumzia masuala ya michezo kitaalamu, katika kuendelea kusukuma gurudumu la masuala ya michezo nchini, lakini vile vile katika kuendelea kupa wewe maarifa ya kile ambacho kinatokea nje ya mipaka ya Tanzania. Omari, unakuaje mzee?
Aje mzee wangu. Tuko vizuri.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda?
Da, alhamdulillah. Tuko vizuri.
Bwana, basi hilo tabasamu tu linaashiria kwamba kila kitu kiko sawa.
Ndio.
Bwana, ni mara ya kwanza unaungana na PMTV katika Sports Replay.
Naam, sure.
Karibu sana.
Aise, nimekaribia. Shukran sana. Thanks for having me.
Okay.
I'm looking forward to many, many more that we can discuss.
Uzi wa ASEC umefikaje tena kwenye mwili wako? Huu wenyewe huu?
Huu ni wenyewe umetoka Ivory Coast huu.
Okay.
Ya, na kumbuka ilikuwa ni mechi ya kwanza ile ambayo Simba alikuwa anacheza na ASEC Mimosas.
Okay.
Nina mawasiliano by the way na kocha msaidizi wa ASEC, Coach Felix Kouadio.
Felix.
Yes, alinitext, kuna siku niko kazini akanitext akaniambia bwana tunakuja leo BULLA. Nikamwambia okay. Sawa, na zawadi yako, umeona. So, unajua mara nyingi watu ambao tunakuwa connected na football,
Yeah.
zawadi ukiambiwa nina zawadi unajua ni lazima tunajua ni jezi, si unanielewa.
Yes.
Kwa hiyo nikamwambia sawa, nikitoka kwenye kipindi hivi nitafika. Akaniambia kuna hoteli fulani hivi wamefikia. Kwa nikaenda pale nikakutana naye tukapiga story mbili tatu, ndo akanikabidhi bwana uzi wa ASEC Mimosas.
Yeah. Okay. Sawa sawa. Naona umekaa mahali pake.
Kali kabisa. Uzi mzuri, uzi mzuri.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaifungua Sports Replay ya leo kwa udhamini mkubwa wa PMBet kupitia www.pmbet.co.tz ni mahala ambapo unaweza ukaingia na kuweka ubashiri wako wa michezo mbalimbali, lakini vile vile kasino ya mtandaoni katika namna ambayo inaweza kuwezesha wewe kujishindia fedha, lakini vile vile na zawadi mbalimbali ikiwemo pikipiki, lakini kuna ofa kubwa ya magari iko pale, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Watu wanaendelea kushinda. Kwa hiyo cha kufanya ni kugusa link inayopatikana hapa katika eneo limeandikwa description. Kuna link hapo itakupeleka moja kwa moja PMBet, www.pmbet.co.tz, na wewe utaweza kuwa katika nafasi nzuri ya kujishindia zawadi mbalimbali pamoja na fedha taslim. Hivi sasa tunaenda katika eneo letu la kwanza, hapa ni kutoka mitandaoni. Bwana Omar, kuna mambo mengi sana yamezungumzwa katika mitandao ya kijamii. Wiki hii tulikuwa tunaona vitu mbalimbali vilikuwa vikiendelea huko.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa ni mara baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, Joseph Guede akaweka kambani mabao mawili.
Ndio.
Of course ukipita katika ukurasa wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kuposti matokeo ya mwisho pale, kuna comment nyingi ambazo watu walikuwa wanaandika wakimuhusisha Guede na kuondoka kwa Mayele.
Ndio.
Na baadhi ya mashabiki wakiamini kwamba kufunga kwake Guede ni kama sasa kunaenda kusafisha nyota na unakuwa ni mwanzo rasmi wa kumsahau Fiston Kalala Mayele. Unaona linawezekana hili?
Yes. Ni mjadala ambao niliuona, lakini unajua replacement ya mtu fulani Inakuja na calculation plus performance ya huyo mtu ambaye yupo sasa hivi. Then ama previous alikuwepo Fiston Kalala Mayele, alifanya kile ambacho alifanya. Bila shaka mashabiki wa Yanga watakuwa wanamkumbuka kwa hicho ambacho amekifanya, lakini sasa hivi yupo Guede. Joseph Guede ni fresh kabisa katika ligi yetu. Ni fresh kwenye michuano ya kimataifa akiwa na uzi wa Yanga, ni fresh katika michuano mingine yote ile akiwa na uzi wa Yanga. Kwa hiyo mimi mtazamo wangu nadhani ni mapema sana. Tunamzungumza Fiston miongoni mwa mastriker ambao walishawahi kufanya vizuri katika klabu ya Yanga. Misimu takriban miwili akiwa na mabao 15 plus, sio kitu kidogo. Kwa hiyo tunazungumza mtu ambaye katika lile eneo la striker ameacha like a mark. Kwa hiyo amekuja Guede. Tunajua situations ambazo zilizopo sasa hivi baina ya Young Africans na Mayele. Tunafahamu sasa hivi kuna huu kucharuana na nini. Lakini hii haiondoi uhalisia wa kwamba Mayele alikuwa ni miongoni mwa mastriker bora kabisa ambao walishawahi kucheza katika klabu ya Yanga. Huyu Guede ambaye amekuja sasa hivi, watu wana zile expectations kwamba anaweza akafika kile ambacho alifanya Mayele, anaweza akawa bora zaidi ya Mayele. Lakini mara zote mimi naamini expectations zinakuja na disappointments. Unapotarajia kitu kikubwa sana kutoka kwa mtu fulani, basi ndipo uko kwenye nafasi kubwa sana, uko kwenye nusu nafasi ya kuwa kwenye disappointment.
Kwa disappointed, okay.
Kwa hiyo Guede naamini ni mchezaji mzuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nimemuona, nimespot namna ambavyo anatengeneza zile runs na nini. Ni mchezaji mzuri na kama atakuwa provided with a lot of chances anaweza akafunga mabao mengi, lakini this is pressure, you know, unanifahamu.
Lakini ni mapema sana ku
Kumtengenezea mazingira ya kwamba Mayele hakuwa sijui na nini ama Guede 1 2 3 una compare na Mayele, ni kutengeneza unnecessary pressure which is not good kwa mchezaji ambaye anaanza kwenye ligi ambayo hajawahi kucheza hata mara moja.
Sawa sawa.
Guede ni mchezaji mpya kwenye ligi yetu, ni mchezaji mpya Tanzania, mazingira mapya. Kwa shabiki wa Yanga ambaye anampenda Guede, anapenda kuona Guede anafanya kitu kikubwa kwa Yanga. Siamini kwamba anatakiwa aanze kumtengenezea pressure ya kumcompare yeye na Fiston Kalala Mayele.
Of course, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimegusiwa hapo. Lakini pia wiki hii Salim Kikeke kuna kauli aliitoa na kupitia ukurasa wa Instagram wa PMTV TZ aliweza kuwaweka kipande ambacho Salim Kikeke alikuwa anazungumza kwamba Simba kutoa ubingwa msimu huu haamini kama hilo jambo linawezekana. Tumsikilize kidogo Kikeke akizungumza hilo, alafu Omar Bura naye atakuja kutupa maoni yake kuhusiana na kile ambacho amekizungumza Salim Kikeke.
Bila kusema, najua Simba wanasema bado wako kwenye mbio. Sisi Simba tunataka ushindi, lakini in reality kusema kweli, unaona kabisa Yanga wako vizuri, wanacheza vizuri, wanapata ushindi ambao unaona ni ushindi thabiti kabisa. Kwa hiyo nadhani kwa msimu huu pengine Yanga tutawachia washinde tena, na wanashinda wanastahili, kama watashinda labda wajikwae vibaya sana. Lakini nadhani kwa jinsi wanavyocheza, wanacheza mpira mzuri sana. Mchezo unaoteleza. Kwa hiyo ni mchezo mzuri sana, na kwa ligi ya Tanzania kusema kweli ni katika ligi tano bora Afrika. Kwa hiyo ni fahari sana sisi kama Watanzania, ligi yetu inafika hapo ilipofika, na ni matumaini yetu kwamba kuna siku itaongoza Afrika. Na hii ina maana gani? Ina maana kwamba soka letu linakwenda mahali, linakwenda mahali, na tumeona hata juzi AFCON tumeenda pamoja na kuwa tulitoka, lakini tulitoka na kitu. Ukiangalia mwaka 2019 kule Egypt tulitoka kapa kabisa, tumetoka na point 2 safari hii. Kwa hiyo maana yake kuna maendeleo kidogo, na unajua kabisa kwamba maendeleo ni mchakato, sio kitu cha usiku mmoja. Kwa hiyo nadhani tunaelekea mahali, na ni fahari sana kuona kwamba ligi yetu ya Tanzania inatajwa na wachezaji hata kama ni wa kimataifa, lakini Tanzania wanapochezea tu vilabu vya kwetu ni kuitangaza nchi.
Yes. Bwana Salim Kikeke hapo alikuwa anazungumza. Yeye anaamini kwamba Simba ina nafasi ya kutumia msimu huu kujipanga kwa ajili ya kupambana msimu ujao, akiamini katika ligi hivi sasa Yanga ni bora zaidi kuliko Simba, na Simba kwa hivi sasa yeye anasema ni kama watulie. Lakini maoni ya mashabiki wengi wa Simba imekuwa ni kama wanapingana na kile anachokizungumza Kikeke, wakiamini bado ana nafasi.
Unajua Salim amezungumza in a very professional way.
Na ye tunafahamu Salim ni shabiki wa Simba.
Yeah, ni shabiki wa Simba.
And I appreciate mtu unajua ni mtangazaji.
Na ni balozi wa klabu ya Simba.
Yes, na Exactly. Kwa hiyo Salim yeye amezungumza in a professional way, lakini unajua hizi timu Simba na Yanga ni very traditional, zina mashabiki ambao wanatoka sehemu ambazo no disrespect, lakini ni zile ambazo unaweza ukasema ni mtaani zaidi. Yani huko mtaani shabiki mmoja akimtambia shabiki mwingine, let's say shabiki wa Simba akimtambia shabiki wa Yanga, ndipo ambapo anaona siku yake imekamilika. Kwa hiyo alichokizungumza Salim, inawezekana mimi professionally naweza nikawa nakiona hivyo hivyo, nikawa nasimama na Salim, lakini kuna hawa mashabiki wengine wa Simba ambao
Uhalisia sio sehemu ya maisha yao.
Sio sehemu ya maisha yao kuzungumza professional football. Sio unanielewa? Yaani yeye anachokihitaji ni kuona Simba kila msimu anaondoka na title. Kwa hiyo kuliriski hili kombe kusema kwamba eti Simba msimu huu hayupo kwenye position ya kuchukua ubingwa, then nani anakuwa bingwa? At least Simba sio bingwa, bingwa achukue Azam. Lakini sio Simba hawi bingwa then bingwa awe Yanga. Sio unanielewa? Mashabiki wa Simba hawezi kukuelewa. Kwa hiyo hizi timu zina pressure nje ya hizi dakika 90 ambazo tunaziona.
Sasa mashabiki wanasema ligi bado.
Yes, for real, hata mimi mwenyewe ukiniuliza naweza nikakwambia ligi bado, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi, by the way, Yanga yuko katika yani ana kikosi kizuri, yuko katika rani nzuri, ana timu nzuri, lakini siwezi nikawa underrate Azam FC ambao wako katika nafasi ya pili. Siwezi nikawa underrate pia Simba ambao wako katika nafasi ya tatu so far, lakini wakiwa na mchezo mmoja mkononi. Hizi timu zote tatu za juu, kwa mtazamo wangu mimi naamini mpaka sasa bado zina nafasi ya kuweza kuchallenge for a title. Wako katika mchezo wa 16 hizi timu mbili Azam na Yanga, lakini Simba amecheza michezo 15 mpaka sasa hivi ya ligi akiwa na kiporo kimoja. Kwa hiyo michezo 16 bado mimi siamini kama inaweza ikatoa picha halisi ya kwamba nani anakwenda kuwa bingwa, nani haendi kuwa bingwa.
Na hapo hapo umesema huunderrate Azam FC, na hii inatupeleka kuangalia kitu kingine ambacho kimejiri mitandaoni wiki hii ambapo Thabiti Zakaria Zaka Zakazi, afisa habari wa klabu ya soka ya Azam FC, kwa unaona katika ile clip akiwa anazungumza kwamba malengo ya Azam kwa msimu huu sio ubingwa bali ni kujenga timu. Hii kauli kwa wachezaji ipo katika kuwajenga au kuwabomoa? Ni trick ya kupunguza pressure kwa timu ama pengine amezungumza uhalisia?
Kauli ya Thabit Zakaria Zakazi, Zaka Zakazi, iko kwenye side mbili. One way unaweza ukasema kwamba inaweza ikatengeneza mazingira ya kupunguza pressure as a breathing moment kwa wachezaji kwamba timu ama kwa sababu Zaka Zakazi anazungumzia Azam FC, anachokizungumza yeye it means ni kile ambacho kimepitishwa na uongozi wa Azam FC. Kama viongozi wa Azam wanaamini kwamba wako katika kipindi cha project ya miaka 3 ambao wameigusia Zaka, naamini pia kile alichokizungumza kitakuwa kimetoka kwenye vinywa vya viongozi. Kwa hiyo kama Zaka anaamini kwamba Azam FC mwaka huu target yao sio ubingwa, wana miaka 3 ya kutengeneza timu, naamini kile alichokizungumza kama kikifika kwa wachezaji wakakipokea in a positive way, inaweza ikawapunguzia pressure kama nilivyosema, a breathing moment na kufanya vitu vyao in a steady way, kwa maana mnafanya vitu mkiwa mmetulia, hamna ule papara labda kuangalia wengine wanafanya kitu gani. Lakini in other way, kwa namna nyingine inaweza ikawa ina athari hasi sasa kwa wachezaji, kwa sababu atakapofahamu mchezaji kwamba lengo letu sisi sio kuchukua ubingwa, hata tukipata nafasi ya pili, hata tukipata nafasi ya tatu ambayo itatufanya sisi tuende kucheza michuano ya kimataifa, inaweza ikawa inatosha. Kwa hiyo hapa unaweza ukapunguza morali ya wachezaji kupambana uwanjani dakika 90. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kauli ya Zaka iko katika namna mbili, ila kwa asilimia kubwa naamini wachezaji wengi wa Azam ni professional, wanafahamu nini wanafanya. Mtu ametoka Senegal, ametoka let's say Gambia, amekuja Tanzania kufanya kitu gani, analipwa kwa ajili ya kupambana kuweza kuisaidia timu kuchukua ubingwa. Anaweza akaipokea kwa positive way kauli ya Zaka na kuhakikisha kwamba hapa Zaka amesema ama uongozi umesema kwamba sisi hatutaki ubingwa, ila sisi kama wachezaji, siwezi kukumbukwa mimi na Azam FC kwa kusuka rasta ama siwezi kukumbukwa mimi kwa kuweka tu bleach kichwani. Nitakumbuka kwa kuifaidisha Azam FC kuweza kuwin silverwares, na anayekumbukwa siku zote ni yule aliyeacha mark, na mark kwenye hizi football teams ni kuweza kushinda tu mataji.
Bwana, sehemu ya mwisho katika hapa yale ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii, kuna post ambayo Haji Manara alikuwa ameiandika hapa. Of course ameweka video hapa akiwa na mahojiano of course na kituo Cha Manara TV. Lakini chini amekuja kuandika caption yake kwamba licha ya taarifa hizi kutoka kwa waandishi wetu wa Manara TV kuthibitisha tuhuma nzito za kocha wa timu ya taifa Adel Amrouche kwenda kuwapokea wapinzani wa Yanga ambao wanacheza nao Jumamosi hii, pia nimepata uthibitisho mwingine wa awali kutoka kwa watu waliokuwa Serena leo, ambapo mimi mwenyewe nilikwenda mchana huu. Good luck, nilikutana na waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro na kumwambia nini kilitokea leo. TFF na serikali tunajua hatuna mamlaka ya kuelekeza nini mfanye, lakini alichokifanya huyu kocha wa timu ya taifa ni hujuma na kwa nchi na mpira wetu haikubaliki, na tunategemea kuona hatua stahiki. Tutaamini vipi kama hajauza silaha na mbinu za wachezaji wa Yanga kwa Algeria wenzie? Huyu ndio anafundisha nchi yetu na Yanga ina wachezaji kadhaa timu ya taifa. Hivi alitumia busara gani kwenda kuwapokea ili aliye kocha wa timu ya Tanzania? Amemalizia hapo. Ulikuwa umeliona hili swala.
Nimeliona, yeah.
Wanakuja CR Belouizdad, timu kutoka Algeria, taifa la kocha wa timu ya taifa Adel Amrouche.
Yep. Adel Amrouche.
Well, wameingia nchini, ameenda kuwapokea of course, na alienda pia kuwasalimu wakiwa Serena. Maoni ya Haji Manara, pengine katika kile anachokiandika anaamini kocha amekosa uzalendo wa kusimamia sehemu ambayo kwa hivi sasa anafanya nayo kazi.
Nimesikia maoni ya Haji, lakini kiuhalisia
Na pengine kwake atakuwa anaamini inatosha kumuondoa katika nafasi ya kocha kwa kocha timu ya taifa.
kwenye timu ya taifa. Yeah, ni maoni ya Haji, lakini kiuhalisia kaka, tutakubaliana. Siamini kwanza kwenye hii ya kwamba Adel Amrouche ameihujumu Yanga in one way or another. Kwa sababu kama angekuwa na lengo la kuihujumu ama katika huu ulimwengu wa sayansi na teknolojia kuna namna gani ambayo Adel Amrouche anaweza akaihujumu Yanga? Anakwenda kuwakata miguu wachezaji wa Yanga? Hapana. Anakwenda kuiba mkoba wa mbinu wa mwalimu Miguel Gamondi? Hapana. Kwa hiyo kwa haraka haraka huwezi ukakubali kwamba Adel Amrouche alikuwa anaihujumu Yanga kwa kwenda kuwasiliana ama kusalimiana na timu kutoka Algeria, wa Algeria wenzake. Lakini CR Belouizdad as a professional club hawawezi kusubiri eti mpaka intel kutoka kwa Adel Amrouche tena kwenye siku ya kuwasili Tanzania kwamba eti ndo tunachukua taarifa ABC kutoka kwa Adel Amrouche kwa ajili ya kucheza na Yanga.
Ndio waje
Ni uongo. So, kwa hiyo CR Belouizdad kama kuwastadi Yanga waliwastadi tangu kwenye mchezo wa kwanza ambao walicheza nao na kufanikiwa kushinda mabao 3. CR Belouizdad wanaye video analyst ambaye huyu kazi yake kubwa ni kufanya hizo analysis ya kuangalia Yanga anachezaje, na hapo ndipo ambapo anachukua ABC. Kwa hiyo hii ya kusema Adel Amrouche amekwenda airport, amekwenda Serena kwenda kukutana na CR Belouizdad, kukutana na viongozi kwa ajili ya kuihujumu Yanga, hapana. As a patriotic, as unajua mimi hapa bro, let's say nimekutana na Mtanzania mwenzangu South Africa, sio unanielewa? Kuna feeling fulani hivi ambayo ama labda let's say nafahamu mimi kama Omar BULLA niko South Africa, nafahamu labda Young Africans inafika South Africa, sio unanielewa? Mimi tu kama Mtanzania nitakuwa na ile feeling ya kwenda kuwaona Watanzania wenzangu on the day of arrival, sio unanielewa? Na ndicho ambacho kilikuwa kwenye kichwa cha Adel Amrouche, ile ya kiuzalendo zaidi. Pale Adel Amrouche, yes, ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini pale ndicho ametenda kitendo cha uzalendo zaidi kwa sababu wale wametoka kwenye taifa lake. Niko Tanzania, lakini hawa mimi ni ndugu zangu kabisa, wamefika Tanzania, lazima nikawapokee.
Ile haiwezi ikaathiri position yake kwenye timu ya taifa, au timu yetu ya taifa ina maana haiwezi ikaathirika na kile kitendo ambacho amekifanya.
Mpaka sasa hivi kwanza tunazungumza position ya Adel Amrouche iko 50/50. Kwanza amefungiwa
Mechi 8
as a national team coach, lakini pia kulikuwa na sintofahamu hata kabla ya kuanza kwa michuano ya AFCON kuhusiana na position yake yeye kama coach wa national team. Kwa hiyo mpaka sasa hivi huwezi kuzungumza fate ya Adel Amrouche kwamba kitakachomuondoa ni Yanga, kwamba ameenda kuwapokea CR Belouizdad, ama kitakachomuondoa ni misimamo yake katika timu ya taifa, which ndio ina nafasi kubwa mpaka sasa hivi ya kuweza kumuondoa katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
kuwapokea CR Belouizdad. Okay.
Lakini siamini kwamba eti kwa sababu ameenda kuwapokea CR Belouizdad inaweza ikawa sababu ya yeye kuondolewa katika timu ya taifa. Hapana.
Bwana Omar BULLA huyo akiwa ametupitisha ama tumepitia pamoja yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii kwa takriban wiki hii, na hiyo inatupa sisi nafasi nyingine ya kuelekea katika eneo la headache, sehemu ya kumi za kichwa. Well, hii ni headache.
Sehemu ambayo kati ya yote ambayo yanakuwa yameendelea kujiri kwa wiki nzima tunachukua mada moja na kujaribu pia kuidadavua kwa ukubwa wake na kwa undani wake kuhusiana na kile ambacho kinakuwa kinaendelea na kuzungumziwa na watu wengi. Na katika eneo hili tunasema ni headache kwa sababu hapa tunajaribu kuchakata na kuumiza vichwa juu ya uhalisia ama msimamo wa jambo husika. Na hapa hii leo tunaenda kuangalia kile ambacho kinatokea ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wakiwa hivi sasa chini ya kocha Miguel Gamondi. Bwana, umesikia watu wakiwa wanazungumza kuhusiana na Gamondi pamoja na Nabi. Kwa maana ya kwamba nimefurahi sana ulipokuwa unacheka.
Kweli hii headache.
Bwana, baadhi ya wachambuzi wengi wiki hii wamekuwa wakitoa maandiko mbalimbali na kusema mpaka sasa Gamondi amekuwa bora kuliko Nabi kutokana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kauli ya wewe mwenyewe kwanza nataka nipate maoni yako, namna gani unawarate hawa makocha wawili kwa maana ya kwamba Miguel Gamondi pamoja na Nasreddine Nabi ukiwaweka katika mzani?
Well, kwanza super coaches. Nabi naweza nikamzungumza kwa upana zaidi kwa sababu ndiye kocha ambaye alihudumu katika kikosi cha Young Africans, ame did his share, amefanya kile ambacho kilimpeleka katika hicho kikosi. Gamondi ni mwalimu mpya katika kikosi cha Young Africans, lakini anaonekana ameendana na rhythm. Ilipoishia Yanga ya Nabi ndipo yeye ambapo ameokota kijiti na ameendelea nacho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unawazungumza wote kama ni top coaches, super coaches, wamefundisha vilabu vingi vikubwa Afrika. In a brief way ni hivyo, lakini tukija sasa kwenye hii comparison ambayo labda inaweza ikarise sasa. Yeah, it's a headache kweli kweli kwa sababu mpaka sasa hivi tunamzungumza Gamondi, Miguel Gamondi kwamba ana winning percentage kubwa kuliko ile ambayo alikuwa nayo mwalimu Nasreddine Nabi the moment anafika katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo mpaka sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviona kwa Gamondi ambavyo labda hukuviona kwa Nasreddine Nabi, lakini to be honest, to be fair, Nabi lazima apewe heshima yake. Tunaizungumza Yanga hapa ambayo haikuwahi kufika, tunaweza tukasema kwa muda mrefu sana kwenye michuano ya Afrika finali tunazungumza, lakini under Nasreddine Nabi ndio kwa mara ya kwanza Young Africans wamefanikiwa kwenda katika hatua ya finali ya michuano ya CAF Confederation Cup. So unanielewa, even though hawakufanikiwa kushinda, lakini ile mark ipo pale kwa sababu tayari umevaa ile silver medal, so unanielewa. Kwa hiyo Nabi amefanya kazi yake ndani ya klabu ya Young Africans na ameondoka pale, ameacha burden kwa yule ambaye atakuja kumpokea kijiti. Burden gani? Ili mradi uwe counted as umekuwa successful na klabu ya Young Africans, fika katika hatua ya finali ya michuano ya maybe Champions League ambayo sasa hivi Young Africans wapo. Ili mradi uwe umeonekana umefanya kikubwa zaidi ya Nabi, chukua ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania hapa. Umefanya kikubwa zaidi ya Nabi, chukua tena ligi kuu tena hapa Tanzania kwa mara nyingine tena, kwa sababu Nabi amechukua ubingwa almost misimu miwili mfululizo na amefika katika hatua ya finali ya Confederation Cup. Kwa hiyo Nabi ameacha mark. Gamondi ana run nzuri. Ili mradi tumcount sasa Gamondi as a winner, lazima a win silverware.
Na Nabi ana treble.
For real ana treble, ana 49 unbeaten games kwenye Premier League hapa Tanzania. So kwa hizi zote ni mark. Yani ili mradi uonekane kwamba umeachieve more than mimi, fanya hivi ambavyo mimi nimefanya. Tunamzungumza Nabi hapa ambaye ni mwalimu ambaye ameikuta Yanga in a way wako dominated na Simba. Simba ambao imechukua ubingwa takriban misimu minne mfululizo. Sio naelewa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupe mfano mmoja. Manchester United pale. Over makocha wote ambao wamepita tangu Sir Alex Ferguson astaafu. Tuna mcount Erik ten Hag kama ni miongoni mwa walimu ambao wana winning percentage almost 71% ya kushinda mechi zake katika msimu wake wa pili, sio wa kwanza na wa pili ukicombine. Amempiku Sir Alex Ferguson, amempiku Jose Mourinho, amempiku Louis van Gaal, amempiku David Moyes. Lakini mpaka sasa hivi ukimwambia shabiki wa Manchester United kwamba Erik ten Hag ni kocha mzuri kuliko Sir Alex Ferguson, anaweza akakuona kidogo akili zako haziko sawa, sina naelewa.
Hata mimi sio shabiki wa United ila nakataa.
Kwa hiyo winning percentage ambayo sasa hivi ndio inambeba sana na Miguel Gamondi haitakuwa kitu kama hata isaidia Yanga kubeba mataji.
Unaamini, umezungumzia hapo kwamba Gamondi ameikuta Yanga ikiwa bora na ameendeleza ubora ambao Nabi Unaamini kama Gamondi angeikuta Yanga ambayo Nabi aliikuta ingeweza kuja kuwa katika level hizi?
Yes. Mwanzoni nimesema Nabi is a good coach. Gamondi is a good coach as well. Profile zao tu zinajieleza. Inawezekana kwa sababu hapa tunazungumzia ile hadithi za ingewezekana, umeona. Kwa hiyo bado tuna loophole ya kusema kwamba labda ingewezekana, labda isingewezekana, lakini kwa namna ambavyo amepokea kijiti wengi, kwa sababu unajua Nabi brother amefanya kitu kikubwa. Yani ndani ya kikosi cha Yanga amefanya kitu kikubwa kweli kweli. Kwa hiyo wengi wao waliamini kwamba Gamondi anakuja kukutana na mlima mrefu sana. Anaondoka Nabi, hii Yanga inakwenda kuwa shagala bagala, na hata mashabiki wa timu pinzani waliamini kwamba ndio muda wao wao kurise kwa sababu Nabi ameondoka. Nabi ndio alikuwa anaonekana kama ni kizingiti kwao, lakini at the end of the day Gamondi amekuja, amefanya kila kitu ambacho kinahitajika kufanya na anapita katika njia zile zile ambazo Nabi alipita. Kwa hiyo ni rahisi kusema kwamba labda angeikuta Yanga ile ambayo ilikuwa dominated na Simba at the moment, angeweza pia kuifanya kama ambavyo Nasreddine Nabi ameweza kufanya.
Gamondi mechi 7 kwa msimu huu katika mashindano yote amepata ushindi wa mabao 5-5. Pengine hicho ndicho kinawafanya mashabiki wa Yanga waanze kuona kwamba Yanga ya Gamondi ina hatari zaidi kuliko Yanga ya Nabi ambayo ilienda msimu mzima ikipata ushindi wa mabao 5 kwenye mechi moja tu pekee.
Yani hapa tunazungumza scoreline, si ndio? Lakini kitu kikubwa kwenye hizi game of football ni 3 points. Kwenye michuano labda kwa mfano Champions League unahitaji alama 3. Sometimes goals counts, lakini at the end of the day unahitaji alama 3.
Alama.
Inaweza ukafunga mabao 5 lakini mpinzani wako akascore mabao 4. Ukafunga, tuliona kilichotokea katika mchezo ambao Young Africans walicheza na Azam FC. Unaona ile score line. Yes, Yanga walifunga lakini walishindwa ku keep their clean sheets, unanielewa? Kufunga mabao ni luxury. Mwalimu yoyote yule anapenda kuona wachezaji wake ama mchezaji yoyote yule anapenda kuona timu yake ikiwa inafunga mabao mengi. Na pale ina raise confidence kwenye kikosi kwamba tunaweza kufunga timu hii ya daraja hili magoli 5, tunaweza kufunga timu hii ya daraja hili magoli 5, na ndivyo ambavyo Young Africans wamefanya. Lakini at the end of the day unachokihitaji zaidi ni ile silverware at the end of the day. So, yani mwishoni mwa msimu ukifanikiwa kuondoka na ubingwa, kile ndo cha muhimu zaidi.
Mazungumzo yako ni kama yanamweka Nabi ni
No, for real. Hata mimi naamini niko kwenye side ya wana Yanga kwa sababu gani? Ndio maana hata kwenye ulioniuliza kuhusiana na Fiston Kalala Mayele na Gwede, nilienda kwa Mayele kwa sababu ameshaacha mark. Leo hii mimi na wewe tukikutana, tukakaa kwenye sparring hivi, ukanipiga brother, ukanitoa kovu hapa.
Amecheza.
Hii tayari umeshaniacha alama. Atakapokuja let's say mtu mwingine siku nyingine Juma Shabani huko napigana naye, tutakapokaa hivi kwenye sparring, this is another fight. Kwa hiyo pale lazima niwe na mbinu nyingine kabisa za kuweza kumpiga yule jamaa.
Nabi anawasha moto Morocco. FAR Rabat of course nafasi ya pili, wana mchezo mmoja mkononi ambao wakishinda wanaongoza.
Unaweza ukasema anauwasha moto, lakini nao pia huwezi ukasema kwamba ameshamaliza kwa sababu kama hivyo ulivyosema ana kiporo akikuguarantee wewe kwamba unaweza ukashinda ama usishinde.
Lakini kufanya vizuri kwenye ligi kama ile bado kunamthibitisha kwamba yeye ni
For real, yes, for real. Lakini tuzungumze sasa uhalisia. Tunamzungumza Nabi alifanya vizuri na klabu ya Young Africans. Amekwenda Morocco, mwanzoni alikuwa anapata shida kidogo. Na ukiangalia timu ambazo ziko pale Morocco, madaraja ya timu ambazo ziko Morocco, ukiwataja wakina Wydad Casablanca, Raja, si unanielewa, ni timu ambazo ziko kwenye madaraja ya juu Kiafrika.
Raja, FUS Rabat.
Nabi kuingia pale haikuwa ni rahisi kwenye kudominate, si unanielewa, lakini sasa hivi unamuona at least anaanza kujipata. Huwezi ukasema it's final. Bado ligi zinaendelea, bado hizi timu nyingine za kina Wydad Casablanca ambazo sasa hivi tunaona zinapitia wakati mgumu zinazo nafasi pia ya kunini, lakini at the end of the day tusubiri mwishoni mwa msimu ndipo ambapo tutakuja tena tumjadili Nabi kwamba amefanikiwa akiwa katika klabu ya FAR Rabat huko Morocco ama alijitahidi. Kwa sababu hapa kuna kujitahidi na kufanikiwa.
Na kufanikiwa.
Yes.
Bwana, yawezekana ulisikia mengi, lakini na yale pia ambayo yalikuwa yanaendelea katika mjadala kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Kuhusiana na Nabi na Gamondi. Umepata maoni hapa ya mchambuzi wa masuala ya michezo Omar BULLA, naye vile vile akiweza kudadavua na kuweka katika mizania makocha wote wawili, ni kwa namna gani ambavyo kila mmoja amekuwa na mchango wake, lakini vile vile ni kwa namna gani kila mmoja yeye anamrank. Bwana, hapa ndivyo ambavyo tumeongea kuhusu headache, lakini bado kuna nafasi ya wewe kuendelea kutoa maoni yako kuhusiana na Gamondi versus Nasreddine Nabi katika eneo lako la comment hapa, na tunafanya hivi kwa kuwa pia kumekuwa kuna tetesi kwamba kuna watu wanataka wajitutumue kuna watu wanataka wakaze msuli ili kumfanya mwamba atue tena nchini. Of course hayo tunayaacha kwao, lakini hivyo ndivyo ambavyo tumezungumza kuhusu headache, na hiyo inatupa nafasi ya sisi moja kwa moja kuingia hapa. Yes, hiyo ni firebox ama boksi la moto. Well, kiuhalisia itakiwa ni kuwekee dude hapa alafu uchague chague vitu.
Ndio. Ndio.
Ehe, lakini kwa kuwa ni mwanamichezo nimeona nikuletee mchezo wa namba katika firebox. Una namba mbili katika boksi za kuchagua.
Okay.
Kuna namba 8 na namba 10. Of course hizi namba zimewekwa hivi kwa sababu hizi namba, kila namba inabeba fundi katika mpira.
Za mafundi kweli kweli. Yeah, kabisa. Namba 10.
Namba 10.
Yes.
Ah! Bwana, moja kati ya vitu nimegundua katika Sports Replay tangu tuanze mchezo wa namba hakuna mtu ambaye amesha kuchagua namba 8. Of course namba ambayo kwangu mimi ningechagua kwa sababu naihusudu sana.
Okay.
Well, lakini namba 10 katika firebox yetu inabeba swali linalowakutanisha pia mafundi wawili.
Okay.
Mezani una Khalid Aucho, una Fabrice Ngoma. Unaambiwa bwana wewe, okay, sijui ni coach au ni chief scout, lakini tupendekezee mchezaji mmoja hapa wakuja kwenye timu yako. Unaondoka na nani? Sote na mambo ya Nabi kwamba yule tumpe muda naye tuje tumuone.
Tough one. Tough one, ila kwa sababu natakiwa nichague. By the way, na wahusudu wote, kila mmoja anacheza vizuri kwa kile ambacho anakuwa assigned kucheza, lakini binafsi kwa sababu natakiwa nichague, by the way nitaondoka na Khalid Aucho.
Khalid Aucho over Fabrice Ngoma.
Yes, over Fabrice Ngoma. Na kwa nini naondoka na Khalid Aucho? Mara nyingi napendaga sana timu yangu, kwa mfano mimi nikiwa kocha, napenda timu yangu iwe ina assurance ya kutokuruhusu mabao, lakini pia napenda sana mabeki wangu. Unajua wanasemaga kwenye football kuna there's a wall behind a wall.
Okay.
Kwamba kuna ukuta nyuma ya ukuta, si unanielewa?
Nyuma ya ukuta.
Tunapozungumzia kuhusiana na defense, kwanza tuna mara nyingi watu wengi automatically wanazungumza kuhusiana na wale mabeki wa nyuma, labda ile flat four, beki namba 2, namba 3 na 4 na 5. Lakini mara nyingi defense inaanza na yule mtu ambaye anakuwa juu ya hawa wa nyuma. That's a wall. Ukifanikiwa kuupita ule ukuta wa kwanza, ndio unakutana na huu ukuta wa pili. Si unanielewa? Alafu at the end of the day, baada ya huu ukuta wa pili unakutana na savior. Si unanielewa? Kwa hiyo ile wall ya kwanza mimi mara nyingi ndio huwa napenda sana iwe strong. Ukikutana na yani wall ambayo haiwi penetrable kirahisi, pale ndio unatengeneza mazingira hata wa nyuma kuwa na confidence.
Mtu ambaye hapitiki.
Lakini ukiwa na mtu ambaye katika eneo lako la defense, kiungo cha ulinzi ambaye ni shaki, anapitika kirahisi, hata wa nyuma confidence haiwezi ikawepo.
Kwa nataka kusema nani anapitia kirahisi Ngoma?
Ngoma he's not more of a defensive midfielder to be fair. Ila Ngoma yuko assigned na hilo jukumu kutokana na namna ambavyo Simba wanacheza.
Okay.
Simba wana struggle sana kumpata namba 6 halisia. Utaona attempt yao ya kwenda kumleta Babacar Sarr, lakini mpaka sasa hivi haonekani naye pia kwamba ana utofauti na Ngoma.
Babakasa
Yaani wote wanaonekana more of the same.
Though kwamba yeye ndo amekuja kuchukua ile nafasi sasa ya chini.
Yeye ndo anacheza pale chini as a deep lying, yani as a holding midfielder, sio unaelewa? Kwa hiyo Khalid Aucho ni more of a defensive midfielder, lakini pia ana uwezo wa kufanya distribution of the ball. Na hicho nacho ni advantage ambayo anao Khalid Aucho. Ni kiungo mzuri kwenye eneo la ulinzi, ni mkabaji mzuri sana, lakini anapopata mpira mguuni hautegemei kuona eti yale pasi za kubutua zile. Anapopata mpira, let's say ameenda kufanya ball recovery, Upo kwenye mguu wake, atakachokifanya ni cha maana zaidi kwa sababu mpira utaenda kwa mtu sahihi. Kwa hiyo anatoa assurance kwa eneo la ulinzi kwa maana ya mabeki wa nyuma, alafu pia anatoa assurance going forward.
Manchester United walikuwa na Michael Carrick.
Yep.
Haumuoni uwanjani, yani unamuona uwanjani Michael Carrick wakati hayupo uwanjani.
mchezaji kivuli
Yani asipokuwepo uwanjani ndo unamuona
uwanjani kwamba hapa kuna kitu kina miss,
kwamba kuna kitu kina miss. Yawezekana Khalid Aucho ni aina hiyo ya wachezaji na kwamba pengine haimbwi sana kuliko namna ambavyo anaifanya kazi yake kwa umuhimu katika Yanga.
For real, 100% sure.
Okay.
Angalia mchezo dhidi ya Mashujaa, I guess. Mashujaa ambao baada ya kumtoa Khalid Aucho alimtoa na Pacome Zouzoua mwalimu Miguel Gamondi, kilichotokea tulikiona sehemu wakati aliingia Yes, Jonas Mkude pale katikati palikuwa kama na shimo hivi.
kinamtumbuka.
Kwa hiyo kiungo cha Yanga kinakosa balance mara nyingi Khalid Aucho akikosekana ama unajua kuna ile mchezaji unaamka game hauna game nzuri. Siku Khalid Aucho akiamka hana game nzuri, unaona kabisa namna ambavyo Yanga wana struggle. Kwa hiyo ni kweli kwa hii comparison ambayo umeifanya. Kuna kipindi United ilikuwa ina shake kweli kweli ikimkosa Michael Carrick na ndivyo hivyo hivyo Barcelona kuna kipindi ilikuwa ikimkosa Sergio Busquets, walikuwa wana struggle kweli kweli. Kwa hiyo Sergio Busquets, Michael Carrick, Rodri wa Manchester City, unamwona kabisa Khalid Aucho anaingia katika hilo kapu lao.
Okay, Sawa sawa.
yes.
Bwana, shukrani sana.
Umeridhika? Umeridhika?
Sijaridhika, tutakutafuta tena.
Sawa.
Tutakutafuta tena. Kwa sababu unajua nime enjoy namna ambavyo tunakuwa tunajaribu kuangalia mambo mbalimbali na kupata maoni yako. Of course pia na imani na mtazamaji pia wa PMTV kupitia Sports Replay anakuwa ana enjoy. Of course hapa ni Positive Vibes, sehemu ambayo mtu unaweza ukafika na kupata vyakula mbalimbali, wewe pamoja na familia yako mkaenjoy, wewe pamoja na ndugu zako mkaenjoy, au kama mna kikundi fulani cha watu mnataka sehemu ya kufanya kikao kwa utulivu huku mkipata makulaji au vinywaji, basi Positive Vibes Mikocheni inakuwa ni sehemu poa sana kwako. Cha kufanya ni kufika tu eneo karibu na hospitali ya Kairuki na kuuliza Positive Vibes, unakuwa unaonyeshwa kwa uzuri kabisa. Na hapa ndipo ambapo sisi tulikuwa tuko na Omar Bura katika kudadavua yale ya kimichezo ambayo tulikuwa nayo. Instagram wanapatikana hivyo hivyo pia Positive Vibes underscore mbele unaweza ukawapata. Bwana, lakini si niendelee kukumbusha kwamba kupitia www.pmbet.co.tz ni sehemu ambayo unaweza ukaweka ubashiri wako wa mechi mbalimbali, lakini vile vile ni sehemu ambayo unaweza ukacheza kasino ya mtandaoni na ukawa katika nafasi nzuri ya kujishindia fedha na zawadi mbalimbali. Ukiingia tu kwenye website utaona magari pale yapo, pikipiki, na wewe utachagua sasa. Kazi ni kwako katika kufanya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Asante sana, nilikuwa na Omar Bura wiki hii. Wiki ijayo tutakuwa tunaendelea kusubiri na kutazamia ni nani atakuja hapa tena kwa ajili ya kupitia yale ya kimichezo ambayo anakuwa amejiri kwa wiki nzima. Langu jina ni Petro Mzigu. Enjoy unapomalizia wiki yako.